Sijatolewa hiyo risasi. Yaani nasikia mbaya kwa maisha yangu yote.
Na mtazamaji wa Watamu Super Online TV, niite Samson June. Kwa mara nyingine tena nimekuja kuongea na vijana. Vijana ndio waga wanatumika sana sana wakati wa uchaguzi. Hivi leo basi nataka kuambia vijana kuwa jaribu upambane na ile hali yako ya uchumi ambao uko nayo. Vijana sana sana wao ndio wanakuwa targeted kwa sababu ukiangalia utakuja kupewa 500 500, 200 200 kuwa nendeni mkafanye hiki na hiki ili mtu fulani mmuzuie asipate wafuasi ama asipigiwe kura. Mimi nitakuambia wewe kijana ambaye labda pengine ni mtu wa bajaji. Watu wa bajaji wao ndio wanatumika sana kwa sababu ndio wako ground. Mimi nataka kuambia kuwa wewe yule ambaye unajaribu kutumiwa wewe ni mtu ambaye hata siku moja hutawahi kumbeba na bajaji yako. Jaribu upambane na hali yako. Wakati wa vurugu utafika, wewe uko pale ndani, labda watu 10 wameshikwa pale. Kumbuka pesa yenye itakuwa imewekwa pale kama fine itakuwa ni pesa nyingi sana, ambayo labda familia yako ingetumia ile ili kuendesha maisha. Na time hiyo wewe utakuwa umeshikwa, lazima watatumia pesa ili wakukomboe wewe pale. Ama ikishindikana, wewe utashikwa na utaenda kufungwa, ili hali labda ungesaidia familia yako na kutafuta ile pesa ndogo ndogo ambayo unapata. Wanasiasa wako na walikuwa na bado wataendelea kuwa. Hii ndio msimu wa siasa, na hii kipindi ni siku moja tu itapita. Kwa hivyo mimi nawaambia vijana kuwa msitumike vibaya. Ukiangalia namba kubwa ya vijana wanakufa, na hata wakifa, angalia baada ya miaka 5 ikifika, mtu hatakumbuka kuwa kuna kijana alikufa. Wao wanashirikiana wawe mrengo mmoja, na kumbuka ile time vijana wakifa walikuwa wako tofauti. Sasa hii wako mrengo mmoja na kampeni zinaendelea na zinaendelea kama kawaida. Itakuwa ni unampa mzigo mkubwa mzazi, kwa sababu ikifika ile time ya kuwa ni wakati wa uchaguzi, itakuwa ni kama kumbukumbu ya kukumbushwa kuwa mtoto wake alikufa kipindi kama hicho. Acha kuwapa wazazi mizigo. Kijana ambaye sasa unanisikiza, jaribu kupambana na hali yako ya kawaida. Hautawahi kumbeba Uhuru kwenye bajaji, hautawahi kumbeba Raila kwenye bajaji, hautawahi kumbeba Ruto kwenye bajaji. Wale wote utawasikia wakiongea huku na huku, ni Kenya, ni uongozi tu wanataka. Ile ni kazi, na wewe angalia kazi yako ni hiyo ya bajaji. Miaka 5 iliyopita vijana walitumika, walikufa, na wale waliobaki ni kwamba uongozi uliingia na wewe ulikupata uko pale pale na bajaji, na saa hii bado uko pale pale na bajaji. Je, jiulize wewe mwenyewe ndio kafanya ile vurugu. Kulibadilika nini punde tu uchaguzi ule uliopigania mpaka wengine wanakufa? Ulikufaidisha nini? Kwa hivyo mimi nawaambia vijana kuwa ukiwa una kitambulisho ulichukua kura, siku ikifika chukua time yako, nenda pale kapige kura yako, tena uchukue time uende nyumbani ukafanye shughuli zako za kawaida. Usikubali kupewa 200 ama shilingi 300 ama 500 kwa sababu muende mkasimame mahali ili mtu fulani asipite. Tafadhali, najua kabisa kuwa wewe uko na kazi ya kufanya. Pambana na ile hali. Vijana wengi wamepoteza maisha na hatungependa kama Wakenya, vijana ambao ndo nguvu ya kesho ya taifa, tuwakose kwa sababu ya mambo ya uchaguzi. Uchaguzi upo na ulikuwepo na bado utakuwepo. Wewe ni muhimu kushinda uchaguzi. Umeelewa? Mimi natumai umesikia na umenielewa vyema kabisa. Sipendi wazazi wako walie pale, sipendi wazazi wako wahuzunike, uache ukiwa una huzuni.
Kwa sababu labda umevunjwa mguu, umevunjwa uti wa mgongo, uko kwa wheelchair na hakuna hata mheshimiwa mmoja ambaye atakuja kukutembelea kwa sababu wewe uko pale kwa wheelchair. Ndugu yangu, Kenya ni ya Wakenya wote. Usibebe wewe kama wewe kama wewe. Ukifanya hivyo na ukikubali kuchukua pesa, ndugu yangu, utakuja kukumbuka maneno ninayokuambia, na mimi sitaki uyakumbuke kwa ubaya. Nataka kijana utumike vizuri. Pambana na hali yako. Natumai umenisikia na umenielewa, na Mungu atakusaidia. Niite Samson Mzungu, tutaongea na tutaongea mengi, tutakuwa na hii segment ya kufundishana mambo. Kwa hivyo make sure you subscribe, you like na share. Hope umefurahi na hope message hii utaituma kwa wenzako pia, ili ifikie watu wengi zaidi na tuzidi kunasua vijana wetu wale ambao bado wako na hali ya kuwa watatumika vibaya. Asante sana.